Waqala Ibn Ataillahi anasema liduai arkanun wa ajniha wa asbabun wa awqatun, yani ukitaka kuomba dua basi ufahamu kuna mambo manne yanakuwepo katika mfumo wa dua yako, ambao amesema arkan ni nguzo, kwa maana dua haiwezi kusimama bila kuwepo hicho kitu. Wa ajniha, vile vile mbawa, dua yako unataka kuifanya lazima ina mbawa ili iruke. Vile vile akasema asbabu, kuna sababu vile vile, wa awqatun, vile vile dua ina nyakati. Kwa vitu vinne hivi ni lazima vipatikane katika dua. Wewe kama umekusudia kukaa ni mtu wa kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi pamoja na wale ambao watakaosikia maneno haya. Kwa ufahamu vitu vinne vinapatikana. Mtunzi wa kitabu anasema fa in wafaqa arkanahu qawiya, ikiwa dua itawafiki zile nguzo zake, basi dua hiyo itakuwa madhubuti, itapata nguvu. Wa in wafaqa ajnihatahu, ikiwa itawafiki mbawa, dua ikiwafiki mbawa, tara fi samaa, inaruka mbinguni. Wa in wafaqa mawaqitahu, ikiwa itawafiki nyakati, kwamba hii ni wakati wenyewe unaostahili kuombwa, jaza, dua hiyo itapenya, itavuka. Wa in wafaqa asbabahu, ikiwafiki sababu, najaha, dua itafaulu. Vitu vinne kabisema katika dua vinapatikana. Kwa hiyo nguzo, ajniha, mbawa, asbabun, sababu, auqatu na nyakati. Akaanza kufafanua kila moja katika hivi akisema fa arkanuhu, basi nguzo za dua, hudhuru alqalbi wariqa, kwamba wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu moyo uwepo, wariqa na ulaini, kwa maana khushu'i, istikana wal khushu'i ipatikane katika dua. Vile vile akasema taalluqul qalbi billahi, na moyo uwe na mafungamano na Mwenyezi Mungu, wa qat'ihi anil asbabi, na kujiepusha mbali, moyo wako uepushe mbali na sababu zote, maana yake vile ambavyo inakushughulisha kutokuwepo moyo wako una maana utakuwa ni mwenye kushughulika na vitu vingine visiwepo, moyo uwe umetulizana kwenye kile ambacho umekusudia kumuomba nacho Mwenyezi Mungu. Kwa hizo ndio nguzo za dua. Wa ajnihatu, lakini akasema na mbawa za dua iliiruke asidq, ni ukweli, kwa maana imani ile kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu aliyekuwa unaamini kwamba atakujibu maombi yako. Wa mawaqituhu, na nyakati, al-ashar, na wakati wa sahar ule usiku, kusimama kufanya khushu'i na ibtihal tadhallul kwa Mwenyezi Mungu ni wakati mzuri wa kukubaliwa dua. Wa asbabuhu, na sababu za dua kukubaliwa, as-salatu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila kitu tunajua kinaenda kwa msimu. Kwa tupo katika mfungo sita, ni mausimu, msimu wa kumswalia Mtume. Kwa ni sasa tunaweza tukasema kwamba tumeingia katika wakati wa sababu za kukubaliwa dua. Mwezi mzima huu ni wakati wa sababu za kukubaliwa dua zetu, sababu kumswalia Mtume ni wakati wote, lakini ikiwa mwezi huu ndo kazaliwa, basi inakuwa ndo kama vile tumeingia katika mausimu wa dua zetu, maanake tukithirishi kwa ajili ya haja zetu sisi wenyewe na haja za Waislamu wengine. Mwenyezi Mungu atupe kila aliyokuwa ya kheri kupitia baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam.